Manake ilikuwa ni aibu ya familia. Mwanamke sio wanasema nini ile, sio mtu anayetegemewa kuzalisha katika familia, ni tegemezi katika familia, ni aibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalinda haki ya kuishi ya watoto wa kike. La kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapandisha hadhi ya mwanamke katika ulimwengu. Nitasimamia hapa sasa, sawa? Ukisoma sura Qur'ani na sura 114, katika sura 114 sura ya 4 inaitwa Suratun Nisa'i, sura ya wanawake, ambamo ndani yake imewekwa utaratibu wa wanawake namna ya kurithi. Zamani wanawake walikuwa hawarithiwi isipokuwa wao waliingia kama walikuwa hawarithi isipokuwa wao walikuwa ni sehemu ya mirathi. Sawa? Iko Suratun Nisa, sura ya wanawake. Ukisogea sura ya 19 iko sura inaitwa Suratu Maryam. Ni sura ya 19. Maryam ni katika wanawake watukufu. Pamoja na kwamba ni mama yake Nabii Isa, kwa upande wa wanaohusika naye sana, yani wale ambao ndio wanasema mama wa Yesu, hawajampa hadhi Maryam sawa na hadhi aliyopewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Qur'ani. Ukisoma Injili utakuta kitabu cha Yohana, kitabu cha Mathayo, kitabu cha Luka, lakini huwezi kukuta hata mlango mmoja au kitabu kimoja kimepewa jina lake. Lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mariamu amepewa sura ya 19, lakini ndiye mwanamke pekee aliyetajwa ndani ya Qur'an. Ndiye mwanamke pekee aliyetajwa ndani ya Qur'an. Wamepewa hadhi na nafasi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampa mwanamke nafasi ya mama. Akasema aljannatu tahta aqdami ummahati, pepo ziko chini ya nyayo za kina mama. Sijui naeleweka lugha hii. Ziko chini ya nyayo za akina mama. Hadhi kubwa sana. Yuko mtu mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, inni dhanabtu dhanban wala adhunnu anna Allaha ghafirun li. Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, na dhambi kubwa nimefanya. Kwa ukubwa wa dhambi niliyoifanya, sidhani kama Mwenyezi Mungu atanisamehe. Sidhani kama Mwenyezi Mungu atanisamehe. Mtume akamuuliza, mama yako yuko hai? Awalaka ummun, mama yako yuko hai? Qala na'am, akasema ndio. Akasema irzam rijlaiha faljannatu tahta qadamaiha. Nasema nenda kaishike miguu ya mama yako, kwa sababu pepo iko chini ya nyayo ya miguu yako. Wanasema siku anapokufa mama huwa malaika anasema nada munadi min qibali rahmani matat allati kunna nukrimuka liajliha fa'mal salihan nukrimuka liajliha. Akifa mama, inakuja sauti kabisa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inamwambia mtoto, amekufa yule ambaye tulikukirimu kwa sababu yake. Leo huna tunachoweza kukirimu isipokuwa matendo mema tu. Kilichobaki ni kutenda matendo mema ili tukukirimu kwa matendo hayo. Uislamu ukampa nafasi kubwa mama, kubwa mno. Mwanamke kama mama, nafasi kubwa sana. Uislamu ukampa nafasi mwanamke kama mke. Haikamiliki dini ya mwanaume ila kwa sababu ya mwanamke. Sehemu moja ya dini ya mwanaume iko kwenye ndoa, sio? Man tazawaja faqad hafidha shatra dinihi, mwenye kuoa katimiza nusu, falyattaqillaha fi shatri al-akhar, amche Mwenyezi Mungu kwenye nusu iliyo. Maana yake kama mwanamume hajaoa, kwa kufanya ibada tu atakuwa na nusu ambayo haitokamilika kabisa. Hawezi kuikamilisha hiyo nusu kwa kumwoa mwanaume mwenzie. Sijui sawa? Man tazawaja, atakayeoa. Sisi sheria ya dini haituruhusu. Mwanamke anamkamilishia mwanaume dini yake. Na nahitimisha, nilisema na leo situko wachache waongeaji sheikh. Na Ijumaa kama mbili sikuwepo hivi, acha nijiachie.
Sallu ala nabi.
Leo Waislamu, takwimu zinaonyesha duniani, takwimu zinaonyesha kwamba Waislamu wako bilioni 1 na milioni 400 wafuasi wa Mtume. Wakati unaanza Uislamu mwanzoni miaka 1400 iliyopita, Mtume ana masahaba wachache wanaohesabika kwa vidole, 1, 2, 3. Mtume anawaambia masahaba zake, sayablughu hadha al-amru ma balagha al-layl wan-nahar. Anasema mnaona hivi tuko wanne watano, lakini hii dini hii itafika kila sehemu ambapo jua linafika na mwezi unafika. Dini hii itafika sehemu ambayo mchana unafika na usiku unafika. Leo takwimu zinaonyesha kila eneo na kona ya dunia Uislamu upo, na ndiyo dini pekee inayokuwa kwa kasi. Yaani Uislamu unakuwa kwa asilimia 235 kwa mwaka, wakati Ukristo unakuwa kwa asilimia 47. Unanielewa sijui? Nini sababu ya Uislamu kuwa ni dini inayokuwa kwa kasi mno? Na wanaoingia kwa kasi kubwa sasa hivi ni wanawake, na hasa Ulaya. Wanaulizwa, kwa nini wanawake mmekuwa mkiukimbilia Uislamu? Wanasema kwa sababu ukisoma maneno ya Qur'ani na maneno ya Mtume huwezi kuyapata ndani ya dini nyingine wala katika sheria za nchi yoyote. Maneno hayo ndiyo yanayompa mwanamke nafasi yake na hadhi. Wanasema kwa mfano, Qur'ani imemwita mwanamke kama heri nyingi. Qur'ani imemwita mwanamke kama heri
nyingi.
Qur'ani inasema hivi, waashiruhunna bil ma'rufi, na ishini kwa wema na wake, kaeni nao kwa wema, kaeni nao kwa wema. Fa in karihtumuhunna shay'an, na ikiwa mtawachukia, fa in karihtumuhunna, na ikiwa mtawachukia, ikiwa mtawachukia. Na tuko na leo nawafagilieni sasa, msinisikilize.
Waliani Mtume.
Qur'ani inasema kaeni nao kwa wema wanawake, kaeni nao, na ikiwa mtawachukia, Qur'an inasema na ikiwa mtawachukia, fa asa an takrahu shay'a, huenda mkachukia jambo, wayajalu Allahu fihi khairan kathira, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwenye jambo hilo kheri nyingi. Yaani manake unaweza ukamchukia mwanamke kwa tabia fulani, lakini kumbe huyo mwanamke akawa na kheri nyingi zaidi kuliko lile jambo moja linalokukera. Haya maneno huwezi kuyapata sehemu nyingine, ya kwamba mwanamke ana kheri nyingi, japo kuna uwezekano wa moja au mawili kutoka kwake yakakukera. Ulaya inamtumia mwanamke kama bidhaa, inamtumia mwanamke kumdhalilisha, avae atembee uchi. Leo kuna migahawa, Kiswahili fasaha anasema ni mikahawa, si neno linalotokana na kahawa, mikahawa. Wanawake wale ndio wanaohudumia wanywaji, wanawake wanakuwa uchi na wale wateja na wenyewe uchi. Hiyo ni kumpa hadhi mwanamke? Hivi kumtembeza mwanamke akiwa na nguo pungufu ndio kumuonyesha uzuri wake? Leo wanawake ndio wanaotumika kwenye air hostess, wale watu wahudumu wa ndege wale, kamejiremba, kamepaka na lipstick. Kwani haiwezekani kuwa ma air hostess wanaume? Haiwezekani eti shehe. Lakini inaonekana ndege itakayokuwa na wahudumu wa kiume haitopata wateja wengi kama ile ndege inayokuwa na wahudumu. Kwa hiyo nyie ndio sehemu ya kusaidia watu kufanya biashara, ndio hadhi yenu, ndio hadhi yenu. Leo yako maeneo wanawake kwenye makasino, wanawake wanacheza uchi, watu wanakwenda na dola pale, wanamshikashika makalio, wanamtupia pesa. Haya yanafanyika Ulaya na ndio haki za binadamu na inatakiwa na Afrika waige. Hiyo ndio hadhi na thamani ya mwanamke. Huu ulimwengu ndio unawapa hilo. Hivi sabuni haiwezi kununuliwa kwa uzuri wake mpaka iwepo picha ya mwanamke? Kwa hiyo Ulaya inawatumia wanawake kama chombo cha starehe, sawa, inamtumia mwanamke kama sehemu ya matangazo ya biashara. Lakini kutokana na mifumo ya kibepari iliyopo leo, biashara ya wanawake kuuza mili yao, yako makampuni yanatengeneza dawa za kukuzia viungo vyao, mtanuia radhi, kwa sababu ya kushajiisha biashara hiyo. Ni Uislamu pekee. Wanawake leo wa Marekani, Ulaya wana